MCL Digital.
Kutokana na jinsi tulivyoanaliza kwa miaka ya nyuma, nitakuja kutoa takwimu za wagonjwa wa rufaa nje ya nchi. Kwa miaka ya nyuma karibu wagonjwa 208 tungewapeleka nje ya nchi kwa ajili ya kufanya tiba ya namna hii ya hizi mashine. Kwa hizi mashine zimeweza kusaidia hawa wagonjwa takriban 208 ambao tungewapeleka nchi za nje, hasa India, tukawatibia hapa hapa nchini kwa sababu ya kuwepo na hizo mashine za kisasa. Na hao wagonjwa wakiwa kule nchi za nje hasa India wanagharimu karibu milioni 50 mpaka 75 kwa mgonjwa mmoja kupata tiba ya saratani na hasa hii ya mionzi. Kwa tumeweza kwa wagonjwa 208, serikali imeweza kuokoa jumla ya shilingi bilioni 10.4. Kama unavyojua gharama za kutibu wagonjwa nje ya nchi, na Wizara ya Afya imekuwa inatoa takwimu mbalimbali. Kwa upande wa saratani tulikuwa na nyinyi tunachukua namba kubwa sana kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Kwanza kuona karibu bilioni 10.4 imeokolewa kwa kuweza kuwa na hizi mashine za kisasa katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Lakini pia tumepata mafanikio mengine kutokana, ukiangalia kwa mwaka 2014-15 wale wagonjwa ambao walikuwa wanafika kwenye taasisi yetu peke yake walikuwa tunaona wagonjwa karibu 35,567 wale ambao walikuwa wanafika kwenye taasisi. Lakini ukiangalia kwa takwimu za mwaka 18-19, hii tunaenda kwenye miaka ya kiserikali, kwa kuna 18-19 tumeona jumla ya wagonjwa 64,747. Kwa hiyo wagonjwa wameongezeka kwa mara mbili zaidi ya tulivyokuwa tunaona hapo awali. Na wagonjwa ambao nawasemea ni wale wagonjwa tunasema wagonjwa wapya wa saratani ambao saratani wapya imetokea, lakini pia wagonjwa wale wa marudio. Kwa mnaweza mkaona katika awamu hii ya awamu ya tano ilivyoingia madarakani, kwa kipindi hiki cha miaka minne wagonjwa wanaofika kwenye taasisi wameongezeka mara mbili, wale wapya na wale wa marudio. Kuongezeka wale wagonjwa wapya kama tulivyosema ambao tunatoa elimu kubwa ni kwamba wagonjwa wanaweza kufika kwetu kwa wakati. Kwa sababu katika wagonjwa ambao nimewasema karibu 67,447, karibu asilimia 20 ni wagonjwa wapya na asilimia 80 ni wale wagonjwa wa marudio, kwamba tushamtibu mwaka jana anakuja tena, alishatibiwa anakuja tena. Kwa hiyo ongezeko mnaloliona wagonjwa kuongezeka kuna sababu mbili. Moja ni ile wagonjwa wapya wanaongezeka kutokana na sababu mbalimbali, lakini pili wale wagonjwa wa marudio wanaongezeka kwa sababu wanapotibiwa wanatibiwa vizuri kiasi kwamba hata mwakani atakuwepo, kwa wanaendelea kuishi kutokana na kutibiwa saratani zao. Kwa hiyo yote hii ni mafanikio makubwa ambayo serikali hii ya awamu ya tano imeweza kuonekana. Kwa hiyo wale wagonjwa wapya ambao wanafika katika hospitali wameongezeka sana.
Subscribe MCL Digital.